Makamu Mwenyekiti, swala la ardhi Mbarali si swala la masiala hata kidogo. Na sisi kama wana Mbarali, swala la ardhi tunaliangalia kama maisha yetu, kama uchumi wetu, kwa sababu sisi zaidi ya 90% ni wakulima. Zoni tulilijua wachache, tulikuwa tukiongea, mara nyingine labda tulikuwa tunatafsirika tofauti, lakini kwa kuwa tunajua adha wanazopata baba zetu wa Mbarali, tunajua adha wanazopata mama zetu wa Mbarali, na sisi tunamshukuru Mungu kwamba na wewe makamu mwenyekiti umefika baadhi ya maeneo, umeona changamoto hizo. CCM oye! Lakini kwa kipekee tumeona jitihada kubwa ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Alipoingia madarakani, aliiambia serikali yake hataki migogoro ya ardhi ndani ya taifa hili.
Nimemwomba Rais jana jioni, nikamwambia wananchi wa Mbarali wanaomba waendelee kulima kwa sababu msimu unaanza mwezi ujao, na rais akasema sawa, waendelee, ila tu kwa yale maeneo ambayo yana vyanzo vya maji. Mkuu wa wilaya nadhani yuko hapa eh? Kwa yale maeneo yote yaliyoruhusiwa mwaka jana, rais amekubali muendelee kulima. Maamuzi ya madiwani yatokane na matakwa na kile ambacho wananchi wanakitaka. Kabla hamjapitisha sheria kwenye halmashauri, makodi kodi, sheria sijui nini, sheria za bodaboda, za magari, za nini, za mama ntilie, waambie hatupitishi hizo sheria, tunaenda kuuliza wananchi kama wanaitaka hiyo sheria. Kama hawataki, mnarudi mnasema peleka hiyo sheria kwenye kabati, haihitajiki hapa. Sio sheria inatungwa, mama anakwenda kuuza nyanya zake, alafu unaambiwa lipa sijui nini, hautakiwi kukaa hapa, nenda kakae pale. Hajakaa vizuri, kuna mgambo. Akilalamika anaambiwa kuna sheria ilipitishwa hapa. Mama ana sheria wapi na wapi, inamhusu nini sheria?